Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, katika mwendelezo wa halaka zetu katika kumsoma Sayyida Khadija bintu Khuwailid ibn Asad, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Ummul Mu'minin, na mmoja katika wanawake waliokamilika, Sayyida Khadija bintu Khuwailid. Tulisoma katika halaka iliyotangulia nyumba ya Khadija ilivyolea na kukuza vijana maarufu ambao kwamba walikuwa na tarikhi kubwa ndani ya Uislamu na kuutumikia Uislamu, akiwemo al-Imam Ali ibn Abi Talib, akiwemo Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam, akiwemo Sayyidina Zaid ibn Haritha. Hawa watatu walikuwa ni watu wenye tarikhi kubwa ndani ya Uislamu. Ukimsoma al-Imam Ali ibn Abi Talib, yeye alikuwa ni khalifa wa nne na aliyemuoa binti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukienda kwa Zubair ibn al-Awwam, alikuwa katika al-ashara al-mubashirina bil janna na alikuwa katika walinzi wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watetezi wa Mtume. Ukienda kwa Sayyidina Zaid ibn Haritha, alikuwa ni hibu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam na ndiye sahaba pekee aliyetajwa kwa jina lake ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, falamma qadha Zaidun minha wataran zawwajnakaha, alikuwa amemuoa Sayyida Zainab bint Jahsh, na huyu Zaid ibn Haritha ndiye babake Usama ibn Zaid. Naam, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasilu masiratahu bil ikhtila'i bi nafsihi. Mtume huko amemuoa Sayyida Khadija, lakini alikuwa anakufaraghika mwenyewe na akienda kwenye cave ya Hira, gharu Hira, na kufanya ibada zake kule baidan anin nas, alikuwa hatangamani na watu. Na alikuwa Sayyida Khadija yeye nyumbani mashughula bil usra, ameshughulishwa na familia, kulea, tawfir ma yalzamuha, na vile vile kwa upande mwingine tayari ajishughulisha na biashara zake ambazo kwamba biashara kama ile ndio ilikuwa ikimletea natija na kupata kulisha familia yake na kuangalia nyumba yake. Pamoja na yote haya, Sayyida Khadija huku akiwa yuaenda kwenye gharu Hira lituwaffira lahu al-akl washurb, akimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula, vinywaji na vingineo. Kwa hiyo huyu mwanamke mmoja alikuwa na majukumu kadhaa kwenye nyumba yake: majukumu ya kulea, majukumu ya kuangalia familia, majukumu ya kumwangalia mume wake, majukumu ya biashara zake. Kwa hiyo hata ni majukumu ambayo kwamba alikuwa amesimama nayo mwanamke kama huyo. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika kumweleza Sayyida Khadija akisema kwamba kanat harisatan ala ridahu bikulli mumkin alayha salam. Sayyida Khadija alikuwa na pupa la kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ala qadri al-imkan, kwa kiasi anavyoweza, namna gani nitamridhisha Bwana Mtume Muhammad au mume wake, atamridhisha mume wake Muhammad ibn Abdullah. Walam yasdur minha ma yughdhibuhu, hakujapatapo kutoka kwa Khadija jambo ambalo kwamba litamkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama waqa'a li ghairiha, kama ilivyopatikaniwa kwa wanawake wengine. Wanawake wengine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowaoa, yalitokea mambo ya kiubinadamu, mambo ya wivu, mambo ya kadha, mambo ya kadha, ikawa mpaka Mtume mara nyingine hufika wakati Mtume akatoka mpaka nyumba, akahama nyumba zake kwa ajili ya maudhi au kwa ajili ya yale Mambo ya kiubinadamu ya baina mume na mke yanayotokea, lakini kwa Sayyida Khadija hilo Ibn Hajar hasema halikupatikana. Alikuwa harisa ala ridha, alikuwa anapupa katika kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Al-Fakihani yeye ameeleza kutoka kwa Anas ibn Malik asema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Anas ibn Malik huyu sahaba maarufu alikuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kana inda Abi Talib fasta'dhanahu an yatawajjaha ila Khadija fa'adhina lahu wa ba'atha ba'dahu jariyatan lahu yuqalu lahu Nab'a faqala la unzuri ma taqulu lahu Khadija. Kwa Abu Talib alikuwa ana kijakazi wake. Abu Talib alikuwa na kijakazi. Siku akamtuma akamwambia huyu kijakazi, akamtuma kwamba hebu enda kwa Khadija ukamwangalie amwambia nini Muhammad, azungumza na Muhammad vipi, aamiliana na Muhammad na vipi na Muhammad. Faqala laha unzuri ma taqulu lahu Khadija, qalat Nab'a faraitu ajaban, sema nikaona ajabu sana. Aliona nini? Sema ma huwa illa in sami'at bihi Khadija fakharajat ila albab faakhadhat biyadihi fadhammatha ila sadriha wa naharaha thumma qalat bi abi wa ummi wallahi ma af'alu hadha li shay'in walakinni arju an takuna anta an-nabiy alladhi satub'ath. Yani Mtume alivyoenda kwa Khadija na Abu Talib akatumana kijakazi wake, hebu mfuate umwangalie asemaje. Basi akaenda asema ile mujarrad tu kumsikia Muhammad amefika, Khadija huinuka akamkumbatia, akamheshimu, akamtukuza, aka mambo mengi sana. Akamwambia wallahi ma af'alu hadha li sifanyi kwa jambo lingine ila tu mimi natarajia antakuna anta an-nabiy alladhi satub'ath, mimi natarajia wewe utakuwa ni mtume ambao utatumilizwa. Fa in takun huwa fa'rif haqqi wa manzilati wad'u al-ilaha alladhi yab'athuka li, muombe Mwenyezi Mungu yule ambaye atakutumiliza, niombe na mimi ujue haki yangu, ujue manzila yangu. Qalat faqala laha, mtume akamwambia wallahi la in kuntu ana huwa, nikiwa mimi ni huyo mtume, la in kuntu ana huwa, ikiwa mimi ni huyo mtume, basi qad istana'ti indi ma la adhi'uhu abada au ma la udhi'uhu abada, umenifanyia mambo ambayo sitoweza kuyasahau, sitoweza kuyadhiisha. Wa in yakun ghairi fa inna al-ilaha alladhi tasna'ina hadha liajlihi la yudayyi'uki abada, na ikiwa mtume pia atakuwa ni mwingine, basi huyu Mungu unayefanya kwa ajili yake haya yote hawezi kukuacha Khadija. Wewe utakuwa mwanamke mwenye manzila iliyokuwa kubwa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hubiba ilayhi alkhalwa, akapendekezwa kuwa na khalwa. Mtume atoka khalwa peke yake. Sara yattajihu lighari Hira ya'takifu mutaammilan wa yataabadu mutabattilan. Na ilikuwa mawqif ya Khadija ni mawqif almu'in ad-da'im, hakuwa kwamba kama wanawake wengine, kutoka wapi huko wewe, huenda ukakaa, mimi una nafasi na mimi, una time na mimi, ukitoka ndo hurudi wiki, siku mbili, siku tatu, hatukuoni nyumbani, kwani mimi nina kazi gani hapa? Mimi ni mwanamke wa kulea tu. Hakuwa na yote ya Sayyida Khadija, bali alikuwa na mawqif almu'in, msaidizi mwenye kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal kanat ta'uddu lahu ma yahtaju, akimwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokihitajia katika ile khalwa, akimfanyia chakula, kinywaji, malazi, akimwandaa kabla ya kutoka, akimbebea chakula Mtume intalat ghaibatuhu, ikiwa tarefuka ile ghaiba yake Mtume amechelewa sana, kiti wiki, wiki mbili, Sayyida Khadija huenda akamtukulia chakula cha kumtosha akampelekea. Bal fi baadhi alahyan Sayyida Khadija kanat tashabu fi khalwatihi, Akisubia na Mtume kwenye kule khalwa, akienda kwenye gharu Hira, akikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtumikia, watunisu, akimpumbaza, watasqihi, akimnywesha, watutimuhu, akimlisha. Yani akikaa kama mwanamke aliyejitambua nafasi yake ya kuwa mke. Na ilipofika kwenye aqdi ya Rabi, yani baada ya miaka kadhaa hivi, muda kadhaa, ikawa sasa tadhharu lahu almubashirat, vile vibashirio vya kuwa atakuwa mtume vikaanza kudhihiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye Sayyida Khadija yasma'uha au yaraha, au mtume yasma'uha au yaraha, akisikia baadhi ya sauti, mara uona vituko vituko, mambo ya khalwa haya, mara uona mambo vituko vituko, yaqadha, saa nyingine akiwa macho, saa nyingine akiwa amelala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano unavyosikia mara nyingine usikia nida humwamrisha, sawa, bisatri auratihi, mara asikie nida kadha wa kadha, mara kana yahmil alhijara min ajyad libinai alkaaba, mfano taslimu alhajari washajari alayhi, mtume akisalimiwa na miti, mtume akisalimiwa na mawe, mtume akisalimiwa na yote hayo yamepokewa na Amr ibn Shurahbil kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akimwambia Khadija, inni idha khalawtu wahdi sami'tu nidaan wa qad wallahi khashitu an yakuna hadha amra. Khadija, mimi nikikaa kule faragha nasikia sauti, nasikia nidaa, naitwa, naogopea siku amepatikana na majini mimi, naogopea siku amepatikana na jambo baya mimi Khadija. Akama maadha Allah, ma kana Allah liyaf'ala bika fa wallahi innaka latuaddi al-amana wa tasilu ar-rahima wa tusaddiqu al-hadith wa tusaddiqu al-haditha wa tasduqu al-haditha, kwamba wewe ni mtu sidqi al-hadith, ni mtu mwenye amana, ni mtu Mungu hawezi kufanya jambo, hauna majina ya kukupata wewe. Hadithi ya Abdullah ibn Abi Bakr ibn Amr ibn Hazm asema kana min bad'i amri rasulillahi annahu ra'a fil manam fashaqqa dhalika alayhi, aliona ndoto ikatia dhiki, akaenda akamtajia Khadija binti Khuwailid, akamwambia abshir fa inna Allah la yasna'u bika illa khair. Angalia mwanamke hakumwambia umpatwa na wazimu, umeenda kupatwa na majini, akamwambia tulia Muhammad, chukua bishara, wewe hupatikani na baya, wewe ni kadhani. Akampumbaza mwanamke mwema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kullama raa ru'ya qassaha ala Khadija, akimpa Khadija habari. Muhammad ibn Yusuf as-Salihi ash-Shami asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mara moja kwenye ndoto anna saqfa baitihi, aliona sakafu imekuja ikapomoka, sawa, ikampomokea, ikaingia, wa adkhala fihi sulam min fidda, ikaingia ile sakafu imepasuka, ikaingia fedha, ngazi ya fedha ndani yake, yani ndoto ya sampuli fulani, sawa. Kisha Mtume ameshukiwa na watu wawili, akataka kusaidiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ndoto kama ile. Akaja akamweleza Sayyida Khadija na kuogopa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadija mwisho amwambia nini? Abshir fa inna Allah la yasna'u bika illa khairan hadha khairun fa abshir, hii ni khairi bashiria. Ukienda kwa sahih ya al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Sayyida Aisha mwanzo mwanzo, hadithi ya mwanzo kabisa huku za mwanzo mwanzo, labda hadithi ya tatu ya nne, asema Sayyida Aisha, awwalu ma budiya bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahi ar-ru'ya as-sadiqa, jambo la kwanza Mtume alionyeshwa katika wahi ni ndoto ya kweli. Alikuwa akiona katika ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam analoliona, illa jaat mithl falaq as-subh, akiona wazii baadaye yani ikimdhihirikia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendezwa al-khala, kufaraghika, akawa yakhlu bighari Hira fayatahannathu ay yataabadu fi layali dhawati al-adad, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kurudi kwa watu wake. Kisha akirudi kwa Khadija, sawa, akirudi tena kule kule mpaka ikamjia hata jaahu alhaq wa huwa fi ghari Hira fajaahu almalak, akaja malak ambao kama Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina as-salat wassalam. Fa akhadhani, asema akanitoa, akanishika, faghattani, akanibana, sawa. Maana alikuja kwamba iqra, qala ma ana biqari, mimi si msomi, sijui mambo haya kusoma. Asema fa akhadhani faghattani hatta balagha minni Aljahad, mpaka apata shida kule kunibana kwake, kisha kanaachilia, anambia iqra, hivyo hivyo mpaka mara ya tatu anambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume alipopata dhiki kama hizo, farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjif, Mtume akawa yatokwa na babaiko, yarjifu fuadu, yani moyo wake wapija wababaika. Fadakhala ala Khadija binti Khuwailid faqala zammiluni zammiluni, nifinikieni nifinikieni. Fazammaluhu, wakamfinika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu ni Khadija pekee yake, lakini mawqif aliokuwa nao ni mawqif wa watu ambao kwamba waweza kufanya watu wengi. Ndio Mtume asema zammiluni, hakusema zammilini, nifinike Khadija kama mwanamke, la. Mawqif yani maqam na manzila aliyokuwa na Khadija ni manzila makubwa sana, ni manzila ambayo kwamba hata wangekuwa wanaume kadhaa wangeshindwa kupambana na mawqif kama yale. Fazamalu hata dhahaba anhu ar-raw, mpaka Mtume ile babaiko likatulia. Baada ya kutulia, haya Khadija akataka kuelezwa, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza ile habari yote, mpaka akamwambia laqad khashitu ala nafsi, naiogopea nafsi yangu mimi kwa haya yaliyotokea kadha wa kadha. Khadija akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim sallallahu alayhi wa tahmilu al-kalla sallallahu alayhi wa taksibu al-ma'duma sallallahu alayhi wa tuqri adh-dhayfa wa tu'inu ala nawaibi al-haqq. Haya mambo muhimu sana. Ukiwa na haya basi wewe si rahisi Mungu kukupa khizaya, si rahisi wewe Mungu kukutoa nusurani, si rahisi wewe kupatikaniwa na matatizo. Mambo haya matano yashike. Innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi. Anta tahmilu alkalla, wabeba mizigo ya watu. Wewe taksibu almaduma, wamtumia yule ambaye kwamba hana. Wewe tuqri dhaifa, wewe waandaa wageni. Wewe tuinu ala nawaibi alhaq, watu wakipata na matatizo kimbilia kwako, wawasaidia. Kuwa na hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe basi la yukhzika Allahu abada, Mungu hatakupa khizaya, Mungu hatakutoa nini, hatakutoa nusrani. Kisha Khadija akamtukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaenda naye mpaka kwa Waraka ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza, ambaye ni ibn ammi Khadija binti Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza. Wa kana mra'an qad tanassara fil jahiliya wa kana yaktubu alkitaba al-Ibrani fayaktubu min al-Injili bil-Ibraniya ma sha Allah an yaktub. Wa kana shaykhan kabir, alikuwa ni mtu mzima, qad amia, amekuwa kipofu. Faqalat lahu Khadija ya ibn am isma' min ibni akhika, msikie naye kijana wa ndugu yako amekuja na habari zake. Faqala lahu Waraka ya ibn akhi madha tara, waona nini? Mtume akamweleza Waraka vile alivyoona. Faqala lahu Waraka hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa, huu ni namus Jibril ambaye kwa Mungu alimteremsha kwa nani? Kwa Musa. Ya laitani fiha jadha, natamani ingekuwa na mimi kigogo hapo kijana. Laitani akunu hayyan, natamani niwe hai. Idh yukhrijuka qaumuk, qaumu zako watakapokutoa. Yote hayo Mtume akauliza, au mukhrijiyahu, hawa watu wangu watanitoa mimi kwa habari hizi? Akasema naam, lam yati rajulun qattu bimithli ma jita bihi illa udiya, hajakuja mtu yoyote na hii habari uliokuja nayo wewe ila alifanywa uadui, alipingwa kisawasawa na kupigwa vita kisawasawa. Wa in yudrikni, na ikinidiriki mimi, yaumuka, hii siku yako ambayo utatolewa, wallahi ansuruka nasran muazzara, akamwambia nitakunusuru, nitasimama na wewe. Thumma lam yanshab Waraka an tuwfiya wa fatura alwahyu, yani haikudumu huyo Waraka akafariki, na ule wahi nao pia ukakatika. Baada ya kipindi cha iqra bismi rabbika alladhi khalaq, wahi haukuendelea, ulisewa na muda kidogo, ulipitiwa na muda kidogo, ndio baada yake ikaendelea wahi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah tunaona tumefika leo, tukomee hapo, tuendelee katika halaka nyingine kueleza sasa sira ya Khadija baada ya Uislamu. Hapa ameishi na Mtume kabla ya Uislamu, sasa ndio Mtume amekuja na dini. Sasa aliishi vipi na Mtume katika Uislamu? Insha Allah, walilhadithi baqiya. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
رمضان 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 كريم.